Kuna sababu tano kwa nini unatakiwa ujenge urafiki na teknolojia. Teknolojia sio kitu kibaya muda wote. Kila kitu kina pande mbili na teknolojia ndo ilivyo. Sio muda wote kila kinachotokea huko ni kibaya. Kuna vitu vizuri ambavyo unavihitaji, na ukijenga urafiki na ule upande mzuri, inawezekana ukapunguza makali ya ule upande ambao sio mzuri. Kwa nini nasema unatakiwa kujenga urafiki na teknolojia? Kuna sababu tano kama nilivyosema. Sababu ya kwanza ni kwamba teknolojia inakusaidia kuziba mapengo pale ulipopungukiwa. Inakusaidia kufukia mashimo mara nyingine pale unapoyaacha. Sisi ni binadamu ambao kuna maeneo tumejaliwa kuwa na uwezo mkubwa, lakini kuna maeneo pia hatuna huo uwezo. Ila tumepewa uwezo hata wa kuzitengeneza hizi teknolojia kama nyenzo za kutusaidia kuyamudu na kuitawala hii dunia. Kwa hiyo kama kuna kitu uwezo wako wa kukifanya ni dakika 5 na una teknolojia inaweza ikakifanya kwa sekunde 30 bila kuleta madhara kwa mtu yeyote, kwa nini usiitumie teknolojia kwenye hilo eneo? Kwa sababu hizo dakika ulizokomboa ndo ufanisi tunaotafuta na ndo maendeleo yenyewe tunayoyatafuta. Unaweza ukazitumia kwenye kitu kingine. Kwa hiyo kwa maana ya kufukia magepu yale unayoyaacha, teknolojia ni kitu kizuri sana cha kutumia ili kusawazisha kila kitu unachokifanya. Sababu ya pili kwa nini unatakiwa kujenga urafiki na teknolojia ni kwa sababu teknolojia ni kati ya vitu vichache ambavyo muda wote vinakuwa na maendeleo, vinakuwa kwenye mabadiliko ya kimaendeleo. Teknolojia ni kati ya vitu vichache sana ambavyo muda wote viko kwenye improvement. Hakuna siku teknolojia imekaa imetulia. Ni kwamba kila siku kuna teknolojia mpya ambayo ni bora kuliko jana, na hii ambayo inakuwa ni bora inakuwa inaongeza spidi, inakuwa inaongeza ufanisi, inakuwa inazidi kwenda mbali. Na zaidi ya hapo ni kwamba tulio wengi duniani tunapenda kutumia teknolojia ili kurahisisha maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo usipojenga urafiki na kitu ambacho watu wengi wanakitumia, kitu ambacho watu wengi imefikia kipindi tunakitegemea kwenye baadhi ya vitu, unaweza ukawa kuna vitu unavikosa. Kwa hiyo jenga urafiki na kitu ambacho kila siku kina improve, kila siku kinapiga hatua, kila siku kinasogea mbele na kinakuwa bora zaidi, ili uendane na huo ubora, uendane na yaliyo mazuri kutokana na hicho kitu. Sababu ya tatu kwa nini unatakiwa kujenga urafiki na teknolojia ni kwamba sote tunapenda kupiga hatua, na mara nyingi teknolojia inapiga hatua moja mbele yetu kila siku. Kwa hiyo unaweza ukaitegemea pale ambapo hujaweza kupafikia. Unaweza ukaamua kuikaribisha kwenye show yako ili ikupe hatua moja zaidi mbele kila siku kwenye kila kitu unachokifanya. Na kama unajua kuna mtu ameshabuni teknolojia ambayo inaweza ikakusaidia kufanya kitu ambacho umehangaika nacho kwa miaka mingi, kwa nini usilipie kidogo ukazipiga hizo hatua ukaingiza zaidi kuliko kuanza kukomaa na wewe miaka mingine 10, 20 kuitengeneza teknolojia ile ile. Jenga urafiki na hicho ambacho kipo, kilipie gharama ndogo, piga hatua uende mbele. Labda wewe utatengeneza nyingine ambayo itakuja baada ya hapo. Ndio namna tunavyoishi. Sababu ya nne kwa nini unatakiwa kujenga urafiki na teknolojia ni kwamba urafiki wako na teknolojia ni kufanya urafiki na ufanisi kwenye kila kitu unachokifanya. Teknolojia inaongeza ufanisi kwa namna mbili. Inakomboa sana muda kwenye kila kitu tunachokifanya, inaokoa sana gharama. Eneo ambalo ungefanya mwenyewe kwa gharama kubwa, ukiweka teknolojia gharama inashuka. Au eneo ambalo ungekaa na watu 100, watu 200, unaweza ukaweka teknolojia ikawasaidia watu hao hao kuingiza zaidi, ama ukawapunguza watu, teknolojia ikakifanya kile kile na hawa watu wakakaa kwenye maeneo mengine. Utaongeza ufanisi mara nyingi ukiwa na teknolojia. Kwa hiyo kwa upande huo teknolojia sio adui. Na sababu ya tano kwa nini unatakiwa kufanya urafiki na teknolojia ni kwamba teknolojia muda wote itakuletea ubunifu mpya wa kisasa. Teknolojia ni nyenzo ambayo ni matokeo ya ubunifu, na huu ni ubunifu ambao utakuwa unauchukua kwa mtu mwingine mara nyingine, hata kama ni wewe umeuanzisha, sio kitu kibaya. Kwa hiyo invite teknolojia kwenye unachokifanya ili ikuletee ubunifu, na ubunifu tunajua ndo unatupa hatua za haraka na ndo unatupeleka juu kwa spidi tunayoitafuta. Ninatumaini umepata la kujifunza. Usiache kusubscribe, Kulike, usiache kushare, usiache kucomment na kutuuliza swali, au kama pia unataka ushauri zaidi kwenye masuala ya maendeleo binafsi, kwenye masuala ya kuiandaa timu yako ikawe na ufanisi mzuri, tutafute kwa mawasiliano yetu ambayo yamewekwa chini kwenye comments, na usiache kufuatilia mafunzo yetu mengine. Mimi naitwa Michael na hii ni Lenzi